Wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Kwanza ni washukuru viongozi wangu wa kata, nimshukuru Shekhe Swalehe ambao ni shekhe wa kata ya Igoma, lakini vile vile nimshukuru katibu wangu wa kata na mzee wangu mzee Nzwara katika kuhakikisha kwamba wanaenda vizuri katika kata yao. Watukufu wa Islamu, lengo la kuja mimi kama alivyosema Sheikh Swalehe, nimesikia maneno mengi sana. Nimesikia maneno mengi ambayo mimi binafsi hayakuniridhisha, na hayo ndio ambayo yalionisukuma nikasema kwamba nije nijionee hali halisi jinsi ilivyo. Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu nimepokelewa na tumeenda katika sehemu ya matukio na hali halisi tu tumeiona. Ndugu zanguni, nataka niwaeleze jambo moja au mbili ambalo ni ya muhimu. Binadamu yoyote yule ana sehemu ya kuishi sehemu tatu. Binadamu yoyote, na nimesema binadamu wala sikusema Muislamu, nimesema binadamu. Na ninaposema binadamu kwamba kuna ambao sio Waislamu, kuna wapagani na kuna Wakristo. Sasa wote hawa katika utaratibu wa Mungu lazima tuishi katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa ni katika matumbo ya mama zetu, nako kuna wakati maalum. Lakini sehemu ya pili ni hapa tulipo duniani. Sehemu ya tatu ni sehemu ambayo ni ya makaburi, lazima tutaenda makaburi. Sasa katika sehemu hizi zote tatu, kwa mtu mwenye akili lazima awe na mazingatio sana kabisa, na hasa sehemu hii ya tatu ambayo tunatarajia kila mmoja lazima atakwenda. Na kwa nini nasema tuzingatie sehemu hii ya tatu kwamba kila mmoja ataenda? Kwa sababu ndipo mahala ambapo tutakaa sana sana kabisa. Narudia kusema hii sehemu ya tatu ndipo mahala ambapo tutakaa sana miaka dahari. Na kwa kutambua hilo, nyewe mnafahamu kwamba tulikuwa na mababu zetu na wazee wetu mpaka leo hii tunazungumza tuko wako ardhini, ambako sisi ndo tunakuelekea. Sasa kwa nini nimeyasema haya, nimeyatanguliza haya? Ni lazima tuheshimu sehemu hii ya tatu. Sasa mimi nilishangaa sana baadhi ya simu za watu, na kama yupo mtu ambaye anaweza akakanusha maneno ya katibu wangu huyu, basi aje asimame aseme hapa kwamba yale aliyosema kwamba si kweli. Kwa hiyo nimekuja kuwatetea viongozi wangu wa kata kwamba yale wanayosema ndo sahihi, ambayo wenyewe Waislamu hakuna sababu, lazima muwasikilize viongozi wenu kuliko kuzua maneno tofauti na yale ambayo waliwazungumza wao. Katika ofisi kweli nimeambiwa makaburi na ndio yamezagaa mjini mpaka kimenifikia mahali kwamba nije kuwatetea. Leo hii imezagazwa mjini kwamba makaburi haya yameuzwa na viongozi wa kata. Sasa mimi kana najiuliza, hivi makaburi huwa ni hela? Hata huyu anayenunua makaburi kwamba ananunua makaburi ili aende akafanyie nini? Apate faida gani? Yaani kuna nini? Hizi ndio habari ambazo zimezozagaa mjini huko na mpaka kupigiwa simu mpaka mimi kuja hapa. Ndugu zanguni, tulipokosea Waislamu sehemu kubwa kabisa ni kuto kuwaheshimu viongozi wetu. Huo ndio ukweli jinsi ulivyo. Na mahala popote pale tokea dunia kuumbwa, kama kuna kaumu ambayo iliishi duniani pabila kuwa kiongozi, basi hao wamekwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo hii ndugu zangu, nataka kueleza kiongozi wa msikiti huu ni imamu wenu huyo ambao ni Suleiman Kumchaya. Ni ili sasa muishi katika Uislamu wenu vizuri na mpate radhi za Mungu na Mtume, lazima mumuheshimu huyu kila ambacho atachowaambia.
Kwenda kinyume na yale ambayo anaeleza imamu wenu huyu, basi ni kuukhalifu Uislamu. Na hapa ndipo Waislamu tumeharibikiwa sana. Na cha kushangaza zaidi, wale ambao waliopewa kitabu hawakifuati kitabu, ila wale ambao hawakupewa kitabu ambao ni wenzetu wanakifuata nini? Kitabu. Uzoefu umeonyesha kwamba hawa wasiokuwa na kitabu wanawaheshimu sana viongozi wao, na imefikia mahala mpaka wanawaingiza katika kufuru. Wewe uliona wapi kwamba mtu uende ukaungame kwa mwanadamu mwenzako ndio akusamehe dhambi zako? Katika Uislamu limo hilo. Lakini mtu na heshima zake na elimu yake, lakini anatii na anapiga magoti. Heshima, unyenyekevu, usikivu, hii ni tabia ya Muislamu. Na ndio Mungu ametuletea mifano, katupa masikio haya mawili mawili, alafu mdomo kuu mmoja. Tafsiri yake ni nini? Kusikia kuwe kwingi, kusema kuwe kuchache. Imefikia mahala leo tunasema sana kuliko kusikia. Hapo ndipo ambapo Uislamu wetu umekwenda kombo, na hatutoshika hatamu na hatuwezi kuwa wamoja kama tutakuwa si wasikivu kuwasikiliza viongozi wetu. Haiwezekani kwamba kila mmoja anaweza kasema, haiwezekani. Ndio maana katika tafsiri halisi Mungu mwa Bwana ni mmoja. Nataka kueleza kama Mungu angekuwa wawili, hii dunia ingekuwa ishaharibika, kwa sababu lazima kungetokea na mabishano kwamba huyu Mungu angekuwa anasema hivi na huyu Mungu angekuwa anasema hivi. Kwa hiyo huku kungekuwa kuna wafuasi na huku kuna wafuasi. Hii dunia ingeongozwa. Na ndio maana kiongozi msemaji lazima awe mmoja. Katika msikiti huu msemaji ni imamu wenu. Katika kata nzima msemaji wenu ni shehe wa kata. Katika wilaya nzima ni msemaji wenu ni shehe wa wilaya ambaye ni Shendaki. Katika mkoa mzima na wilaya zake zote saba msemaji mkuu ni Shehe Hassan Kabeke. Huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokuwasikiliza, kila mmoja akaleta lake, wala hatuwezi kupata hatamu katika Uislamu wetu, na badala yake tutaendelea kuuharibu. Na tusidhani kwamba yale ambayo tunayaonyesha na kufanya dharau kwa watu, msidhani kwamba tunafanya jambo la maana sana, bali ni kuendelea kuyaharibu maisha yetu. Ukimdharau kiongozi, na wewe lazima katika uongozi wako na katika utawala wako nyumbani lazima utadharaulika. Kuendelea hivyo, huoni kwamba tunaharibu dunia? Kwa hiyo ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo rizikeni au turizike na tutosheke na maelezo ya viongozi wetu wa kata kadri namna ambavyo walivyotueleza na kila siku walikuwa wanatueleza hapa. Kwa hiyo tuyaelewe hayo na tuyaheshimu, tuyashike. Sio nimeweka ndugu zangu Waislamu, tuwe na heshima na viongozi wetu. Sisi inawezekana sio viongozi hapa, lakini tuna uongozi katika miji yetu. Unaonaje sasa kama watoto wako, familia yako ambao unailea nyumbani, ambao unaiongoza isikuheshimu, wewe utakuwa ni mji kweli huo? Utafurahia tabia hiyo? Na kama huwezi kufurahia tabia hiyo, sasa umewezaje sasa kuto kumheshimu kiongozi wenu ambao ni wa kiroho? Kwa hiyo niwaombeni kwamba sikilizeni viongozi wenu wanasema nini, na niwaombe katika mchakato ambao unaoendelea, ambao mipakati ambao wameipanga, kutokana na heshima ile ambayo nilizungumza kwamba katika kituo hichi cha tatu kuna kukaa sana, ni lazima tufanye maandalizi. Utaratibu huo wanaofanya ni lazima tuufuate na tuutii. Leo hii unaona Waislamu yale yanayosemwa na shehe wetu wa kata ambao ni utaratibu mzuri, wanayaacha, badala yake waenda kufuata mambo yasiyo ya msingi. Kwa nini nasema hivyo? Imeonyesha wazi na uzoefu umeonyesha kwamba tunatii sana nzengo kuliko kuwasikiza viongozi wetu wa kata. Leo huyu kiongozi ndio wa kata, ndio Waislamu, yaani huyu ndio anawafikisha nyie peponi. Kama mlikuwa mjui, sasa nyie hamwezi kujifikisha peponi, huyu ndio anawafikisha peponi.
Na ndio maana katika aya imekuja fakaifa idha jina min kulli ummati bishahid wa jina bika haulai shahid. Huyu atakuja na kundi, yani nyie mtamfuata huyu siku ya Kiyama, kwamba aliwachungaje nyie. Sasa huyu atoe maelezo kwa Mola wake zidi yenu nyie. Mnaona ni jambo dogo hilo? Na ninashangaa sana baadhi ya watu huwakataa baadhi ya Waislamu wenzao. Ndugu zanguni, udugu huu wa Kiislamu una maana sana na mantiki kuliko udugu ambao unaofikiria wewe. Na ndivyo utakavyoona kaburini, miongoni mwa maswali ambayo watakwenda kuulizwa watu, utaulizwa ndugu zako ni wakina nani? Huwezi ukasema baba yako, huwezi ukasema kaka yako, huwezi ukasema shangazi yako, lazima utasema kwamba ndugu zako ni Waislamu. Sasa unashindwaje kuwavumilia Waislamu wenzako? Unashindwaje kuwasikiliza Waislamu wenzako? Alafu wewe ni Muislamu na unasali swala tano. Hapa ndipo ambapo Waislamu tulipokosea. Kiongozi aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu, yeye sio Mungu wala sio malaika wala sio mtume, ni lazima awe na mapungufu yake. Sasa wewe una kila sababu ya kuvumilia mapungufu yake, na ndio maana katika sheria hata imamu awe fasiki namna gani, kama kumtoa kwake kutakuwa kuna madhara, hamna budi, lazima mvumilie. Hii yote ni kuhakikisha, kuonesha kwamba namna gani Waislamu wamefundishwa katika maisha yao kuwa na amani. Vurugu ni kitu ambacho hakitakiwi sana katika Uislamu. Kwa hiyo ni waombe Waislamu muwe watulivu, kuhakikisha kwamba mnasikiliza kwamba hili swala lenu la makaburi viongozi wa kata watalifikisha wapi, na majibu yatakapokuja lazima muwasikilize, na maelekezo yatakayotolewa lazima muyafuate nyewe Waislamu. Huu ndio Uislamu wetu uliofundishwa sisi Waislamu, na ndio maana huwa tuna mashaka sana tutapomuona Muislamu kwa mujibu wa sheria, tutapomuona Muislamu anakuwa mkorofi mkorofi sana, mtu wa ngumi ngumi sana, mtu wa kali sana, lazima uwe na mashaka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni upole bana, Uislamu ni utaratibu, na ndivyo ulivyokuwa unavyoona kwamba baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad aliongoza Abubakari, wote waliishi katika twaa ya Abubakari, wala hakuna mtu alienda kinyume. Sasa wewe unashindwaje kwenda pamoja na shehe wako wakati na imamu wako? Hata alivyokuja Omar hakuna mtu alienda kinyume, wote waliishi katika twaa, katika kumfuata kiongozi wao. Huu ndo utaratibu wetu wa Kiislamu. Sasa nimeona kwamba niwatetee kwa hilo, na maneno ambayo aliyozungumza yako sahihi, kwa sababu ni mambo ambayo nimejionelea mwenyewe. Na sehemu ya kujali la mwisho ambayo namalizia, kama jinsi ambavyo nilivyozungumza mwanzo, sehemu narudia tena, Allah Allah, Waislamu wenzangu, chonde niko chini ya miguu yenu. Hakuna sehemu ya kujali na kuthamini kama kituo hichi cha tatu. Ndugu zanguni, kuna kukaa sana kaburini, kuna kukaa sana. Sasa huko kukaa, aidha kuwe kuzuri, aidha kuwe kubaya, yatarajia namna gani ambayo maisha yako wewe uliyatengeneza katika dunia hii. Na ndio maana sehemu ile ya kituo cha tatu ni lazima uiheshimu sana. Hata maiti atakiwa lazima iheshimiwe, na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, hata linapopitwa jeneza lazima usimame kwa heshima. Kwa hiyo sehemu hile lazima uiheshimu. Sasa tunapofikia mahala pa dini, pa sehemu kama hile, lazima tuheshimu, tusikilize viongozi wetu wanasemaje, hata kapakiwa ni umbali wa namna gani, lazima tuheshimu. Huo ndio utaratibu ndugu zanguni. Kwa hiyo naombeni maneno yasiwe mengi, na hata yoyote akijitokeza akasema kwamba wao yameuzwa na nini, na baada ya kusema huyo mpuuze, kwa sababu binadamu ndivyo ambavyo waliumbwa. Kwa sababu wanasema ni ukweli usiopingika kwamba kila shetani huwa na mbuyu wake. Huo ndio utaratibu. Na kuna watu hata uwaambie namna gani Sheikh Saleh wala hawezi wakakuelewa. Kwa hiyo wala msivunjike na hayo, wala hata hiyo hasira msiwe nayo kwamba waachie waende wakafungwe. Kazi yenu nyewe ni kuelimisha. Sasa ile isipokuwa yule ambaye atakayekataa, ile akikataa, lakini nyewe wala hamtaki kuwa wakali, wala hamtaki kuchukia, wala hamtaki kuwafokea. Kubalini wakutukaneni, lakini mtakuwa na makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na subira yenu. Najua na ninaamini kwamba mmevumilia makubwa, hasa katika jambo kubwa kama hili. Mmevumilia sana kwa maneno ambayo nayosikia huko nje.
Sasa nikajiuliza, Sheikh Saleh, kweli umeingia katika dini ya kuuza makaburi kweli? Mzee Zwala, na uzee wako huo, yuko hapa Mzee Zwala? Na uzee wako huo kweli unauza makaburi? Inawezekana kweli? Jambo ambalo la kijinga na wala halina maana yoyote. Kwa hiyo narudia tena kusema, mabwana, nawakumbusha, kaburini tunakaa sana. Kwa hiyo lazima sasa tuandae sehemu ambao sisi tutakwenda kuishi. Kwa hiyo haya ndio ndugu zangu nitaka niyazungumze na kuja kuwaeleza hayo kwamba yanayosemwa na viongozi wetu lazima tuyashike na tuyaheshimu. Na kuombeni sana muendelee kuwa na uvumilivu na subira ya hali ya juu kama jinsi ambavyo mnavyoionyesha katika kikao hichi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tuongoe kama hao walioongoa na utunusuru kama hao walionusuru, utukinge na shari uliokadia kutupa, kwani wewe ni hakimu wala hukumiwi, wala hadhaliliki uliomtukuza, wala hatukuki uliomweka chini. Na wazazi wetu wawili ya Rabbi warehemu, waweke makani jannat naim. Ewe Mwenyezi Mungu, na sisi utufikishe mwisho uliokuwa mema. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa hadha.